Haya, Yanga tayari walishakaa kikao ambacho ni cha kamati ya ufundi ndani ya klabu hiyo, chini ya mwenyekiti Dominic Albanus ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo ya ufundi ndani ya Yanga. Na dhumuni ama lengo la kikao ambacho kilikaliwa ni kuhusiana na kujadili kuhusiana na mustakabali wa kocha mpya wa Yanga, na walikuwa wakipitia CV za makocha wote ambao walizituma kuomba kazi ama kuomba kibarua ndani ya Yanga. Sasa ripoti ambavyo zinaendelea kuweza kunifikia pia nitaendelea kuweza kukufahamisha, lakini hapa nayo taarifa kuhusiana na kikao hicho ambacho kiliweza kuweza kufanyika ama kilichoweza kuendeshwa na baadhi ya vitu vichache tu ambavyo nitakufahamisha hapa, lakini ripoti nyingine zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini big up sana kama tayari ulishakwisha ku subscribe, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram pia unaweza kutufollow huko, kuna taarifa nyingine nyingi tu ambazo utaendelea kuweza kuzipata ukiwa kwenye mitandao hiyo. Kikao cha kamati ya ufundi Yanga ambacho kiliweza kufanyika, ambacho kikao hicho lengo lake kilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuja na taswira ama kutoa taswira halisi ya mrithi wa aliyekuwa kocha wa timu hiyo, amzungumzia Luc Eymael aliyefungashiwa virago au aliyefukuzwa kazi na mabosi wa Yanga baada ya kauli ambazo alizitoa, kauli zisizo za kiwana michezo na kauli ambazo ni za kibaguzi, hazifai kabisa, na Yanga walishindwa kuweza kumvumilia na wakamfutilia mbali kocha huyo kupitia kwa ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameweka wazi na kusema kwamba wamepokea wasifu mbalimbali na wajumbe wa kamati ya ufundi wamependekeza ama watapendekeza kocha mpya kwa ajili ya kuweza kupewa kazi ama kwa ajili ya kuweza kupewa mkataba wa kuweza kukinoa kikosi cha Yanga. Ofisa habari huyo ama mkuu wa idara ambaye amenukuliwa na mimi namnukuu, anasema hivi: kikao ambacho kilikaa kwa ajili ya kuweza kupitia wasifu wa kila kocha ambaye ametuma, zipo wasifu nyingi zitapitiwa na baada ya hapo ndipo tutajua, baada ya kikao hiki ndio tutajua nini kitatokea. Tupeni nafasi kidogo, kwani kila kitu kitakuwa wazi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Yanga, mzungumzia Hassani Bumbuli, juu ya CV ambazo walikuwa wakizipitia za makocha mbalimbali ambao wameomba kazi kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo naendelea kuweza kufuatilia pia juu ya ripoti hii ama kuhusiana na hiki ambacho Yanga wanaenda kuweza kukifanya. Wako very serious kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana. Eymael ambaye alitimuliwa Jangwani baada ya kocha huyo kutoa maneno ya kibaguzi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wapenzi wa mpira nchini, huku pengo lake likiwa bado halijazibwa mpaka hivi sasa, na huku Yanga ikiwa inaendelea na usajili, na ilikuwa ikielezwa kwamba zaidi ya makocha 64 walituma CV zao wao, na kinachosubiriwa sasa ni nani ambaye atapitishwa na wajumbe wa kamati kuu hiyo, wajumbe wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga baada ya kuweza kupitia CV za makocha hao mbalimbali. Miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanatajwa ama jina lake linatajwa pia sana ni pamoja na Patrick Aussems, Mr. Uchebe aliyewahi kuwa kocha wa Simba, na CV yake inafahamika kwa kile ambacho watu walikiona ama kwa muda ambao alifundisha Simba, alifanikisha kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara akiwa na kikosi hicho, lakini alifanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya mashindano ya kimataifa, anazungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa kwamba ni kocha ambaye anaweza kuivusha Yanga salama kabisa na kuweza kuipeleka kule ambako wana Yanga wanatamani ama wanatamani timu yao iweze kufika huko. Lakini pia lipo jina la Hans van der Pluijm ambaye ni miongoni mwa kocha ambaye aliwahi kuweza kuifundisha pia Yanga ama aliwahi kuweza kuwa sehemu ya kikosi hicho kwa nyakati tofauti tofauti. Jina la Hans pia linatajwa kuweza kutokea ama linatajwa kuwa miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kwamba walituma CV pia kwa ajili ya kuweza kuomba nafasi ya kuweza kuifundisha Yanga. Na Hans van der Pluijm alinukuliwa na kusema kwamba yeye kwa hivi sasa hana timu ama yuko huru na hana kibarua chochote. Kwa hiyo kama Yanga watavutiwa naye ama Yanga wataona kwamba ni sahihi kuweza kumchukua, yeye atakuwa yuko tayari kuweza kufanya hivyo. Hitimana Thierry pia miongoni mwa kocha ambaye anatajwa kwenye CV za makocha waliopo, kocha mkuu wa Namungo. Tumemshuhudia ama tumeishuhudia Namungo kwa jinsi ambavyo imefanya mambo yake ama imefanya vitu vyake kwa msimu huu. Kwanza ni mafanikio makubwa sana kwa timu kama ile kupanda daraja na kumaliza nafasi ya 4, lakini pia kufanikiwa kucheza mashindano ambayo ni makubwa ya pili ukitoa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, inafuata Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la FA. Ni miongoni mwa mashindano makubwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Namungo walifanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali ambako walifungwa ama walipoteza na mabao 2-1 mbele ya Simba. Lakini hatua kubwa sana timu kupanda daraja na kwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa, azungumzia CAF Federation Cup ambako Namungo itaiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho, ambako vilabu vingi tu vikubwa ikiwemo Azam, Yanga wameshindwa kuweza kupata tiketi hiyo, lakini Namungo wamefanikiwa kuweza kufanya hivyo chini ya kocha Hitimana Thierry. Kwa hiyo unaweza kuona pia jinsi gani ambavyo CV ya Hitimana Thierry inaweza kuweza kuwavutia mabosi wa Jangwani, licha ya kwamba anatajwa kwamba huenda akawa ni kocha msaidizi wa Yanga kwa msimu ujao, na yeye mara kadhaa amekuwa akiulizwa, hakuwa tayari kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo ama amekuwa hataki kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Lakini kwa kifupi ni kwamba Hitimana Thierry amekuwa na msimu mzuri sana ama amekuwa na msimu bora sana ndani ya Namungo. Lakini pia wapo makocha wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania akiwemo Brandits ambaye unakumbukumbu alishawahi kuweza kuinoa pia Yanga. Anatajwa pia kuwepo kwenye baadhi ya makocha ambao walipeleka CV ama waliweza kutuma maombi ya kuweza kuomba kazi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wajumbe wa kamati ya ufundi waliketi kikao kwa ajili ya kuweza kupitia na kuweza kuangalia kwamba yupi ambaye anaweza kuweza kuwafaa ama ni nani ambaye atafaa. Na kwa mujibu wa Dominic Albanus ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya ufundi, alinukuliwa na kusema kwamba mpaka wiki mbili zijazo watakuwa tayari wameshakwisha kuweza kufanikisha mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa Yanga, na wachezaji watakaporejea kambini watakuta tayari kuna kocha mpya ama watakutana na kocha mpya ambaye atakuwa ameshakwisha kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuwafundisha. Na tayari naona wachezaji nafikiri wameshakwisha kuweza kupewa mapumziko kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mpaka tarehe 10 nafikiri nimeona taarifa hiyo, lakini nitaendelea kuweza kuifuatilia kwa sababu nimeona Faruku Shikalo tayari yuko Kenya, ameposti ama amechapisha picha kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa tayari yuko nchini Kenya. Kwa hiyo kwa kiashiria hicho inamaanisha kwamba tayari wachezaji wamepewa mapumziko na baada ya hapo wanatakiwa kuweza kurejea kambini kama kawaida. Kwa hiyo Mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga wakae mkao wa kula wakati wowote kamati ya ufundi watakuja kuweza kumtangaza kocha mkuu ambaye atakuja kuchukua nafasi ama anachukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa kikosi hicho, na mzungumzia Lucky ML. Na Yanga wanafanya mambo kwa haraka kwa sababu ya muda ambao umebaki na pia kukimbizana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika. Kuna wiki ya mwananchi hapo na mambo mengine mengi. Lucas Zabron, big up sana kwako, anasema Sibomana asingeachwa maana alikuwa anajituma sana. Big up sana pia kwa Mbaraka Huel, anasema astafu ameshakuwa babu sio anko tena, kuhusiana na taarifa ya Mrisho Khalfan Ngassa. Lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, anasema kwa kweli tunashukuru kwa macho kwa mchango wako Sibomana, bado tuko pamoja sana, dema mbele nyuma mwiko. Big up sana kwako Petro Mwalongo. Lakini pia big up sana kwa Mambo ni Moto. Do, haya sijui ndio jina lake, anasema Sibomana na Mrisho ni wachezaji si wachezaji wa kuachwa. Lakini pia big up sana kwa Omari Bulelwa, anasema kata weight, na big up sana pia kwa Jafari Mangamba na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Una nafasi pia kuweza kufanya hivyo na mimi nitatoa big up. Yanga wako kwenye mchakato, wakati wowote atatangazwa kocha mkuu ama kocha mpya kuweza kuchukua nafasi hiyo. Kaa mkao ama usikae mbali na Voice Kitaa TV. Sauti inatosha ama tuongeze?
Wape salamu.